Mara imepigwa ngoma ya kabila hili, hatujakaa sawa, wanapanda wengine. Yani ni burudani inayonogeshwa na ushindani wa kukata na mundu. Karibu tujumuike pamoja na utajiri wa utamaduni katika tamasha la Tulia Traditional Dances Festival. Ni tamasha la kwanza la kitaifa la utamaduni litakalofanyika Tukuyu mkoani Mbeya kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 22 mwezi wa 9 2018. Tamasha hili litahusisha mashindano ya vikundi vya ngoma kutoka katika mikoa 31, huku washindi wakijinyakulia zawadi mbalimbali kama pikipiki, fedha taslim, nafasi ya kufanya maonyesho katika hoteli ya kitalii, na kubwa kuliko ni fursa ya kushiriki katika tamasha kubwa la kitamaduni litakalofanyika nchini India. Mgeni rasmi ni Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa. Nyote mnakaribishwa.
Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson leo amezoa wanachama wapya kutoka Chadema. Akiongea na wananchi waliojitokeza katika mkutano huo ambao umefanyika katika kata ya Manga, amesema serikali ya Magufuli inapotoa ahadi huwa inakamilisha, tofauti na wapinzani, ahadi zao zimekuwa hazitekelezeki kwa sababu chama chao hakitaki maendeleo. Ndio maana kila kukicha wanafukuzana kwa ajili ya madiwani wao wakitaka maendeleo kupitia uongozi uliopo serikalini. Kwa undani wa taarifa hii ungana nasi kupitia HAROUB TV Online.
Kwa hiyo ndugu zangu Wanamanga, rais tuliyemchagua alitembea na ilani hii kuomba kura kwamba akipewa dhamana atatekeleza yaliyoko humu, na sisi wasaidizi wake ndicho tunachokifanya CCM oye! Sasa tunapowaomba Wanamanga kwamba mtuletee Newton ni kwa sababu itaturahisishia, maana wote tunasoma humu ya kutekeleza hapa Manga. CCM oye! Sasa zimezungumzwa hapa habari za uwezeshaji wananchi kiuchumi, ziko humu tena tena. Ningekuwa nimeachiwa muda mrefu ningewasomea kabisa, maana watu wanaweza wakahisi kama nazungumza yale ambayo wengine wanazungumza kwa makaratasi sijui yako kwenye mtandao. Sisi tunayo humu. CCM oye! Sasa humu tumeahidi kuboresha miundombinu na huduma za kiuchumi. Tumeahidi sekta ya huduma za jamii ikiwemo elimu na afya. Tumeahidi uwezeshaji wananchi kiuchumi ikiwemo kuwapa mikopo kina mama oye, kina baba oye. Haya, mengine yako humu, mengi yamesheheni, nimetaja mifano. Kwa hivyo sisi wenye serikali, maana serikali ni ya Chama cha Mapinduzi, sisi wenye serikali tunasema hivi, tunawasihi sana Wanamanga, kama ambavyo tulimpa kura Newton mwaka 2015, tunataka kumpa tena kwa sababu kule alikokuwa hawataki maendeleo, na sisi Wanamanga tunataka maendeleo. CCM oye! Nitaeleza kwa kifupi kwa nini wale watu tunasema hawataki maendeleo, pamoja na kwamba maendeleo yakija na wenyewe tunaenda nayo momo. Ndege zikija tunapanda wote, barabara zikitengenezwa tunapita wote, maji yakija tunakunywa wote, umeme ukija wote tunawasha. CCM oye! Sasa huyu Newton ni kati ya wabunge, ni kati ya madiwani. Wakati huo akiwa diwani walialikwa Dodoma madiwani wa jiji wote, ili waje tujadili changamoto za wanambeya jiji. Kule Dodoma kule tunapozungumzia hii serikali kuwa ni ya Chama cha Mapinduzi, jamani, hakunaga waziri wa chama cha upinzani. CCM oye! Na ndio maana kwa wale wanaofuatilia kidogo huwa wanaitwa mawaziri vivuli. Waziri halisi ni wa Chama cha Mapinduzi. Sasa wewe hapo uliposimama kuna jua, hata mimi kivuli changu kuna mtoto kule kinamgusa, lakini mimi mwenyewe wala hataja nigusa, ila kivuli kimemfikia. CCM oye! Maana yake ni kwamba hawa madiwani walivyoitwa Dodoma ni kwamba mtu akisema bwana, kule kwenye kata yangu kuna changamoto hii, unasema ehe, hii hapa waziri fulani. Akileta changamoto ya elimu naambia ehe, hapa kuna Profesa Ndalichako, CCM oye! Akisema chochote, mawaziri wote ni wa Chama cha Mapinduzi. Sasa bwana, mimi huwa nashindwa kuelewa Watu hawa wamealikwa kule ili tujadili changamoto zetu wana Mbeya Jiji ili tuweze kuzitatua pamoja. Ataeleza yeye mwenyewe hapa bwana. Wamekuja kule wamelimwa barua. Mmeenda Dodoma kufanya nini? Sasa jamani, tunataka maendeleo ya wananchi ama tunataka maneno?
Wakasema umeoa.
CCM oye! CCM oye! Lakini huyu ndugu yetu Newton akasema hapana, mimi wana Manga yako niliyowaahidi. Pamoja na kwamba hiki kitabu unaona alikuwa akisomea labda chini ya shuka hivi. Maana kule kwao kuna mtu ameuliza hapa, hivi hivi vitabu hamgawiwi? Nadhani ni meneja wa kampeni. Ameuliza hivi vitabu hawagawiwi wabunge wote kule? Wengine hawaruhusiwi kusoma hivi. Kwa hiyo wanaficha kweli kweli. Wengine wameondoa na hii CCM hapa juu ili akitembea nacho asikutwe haraka. CCM oye! Lakini wajanja wote wanaowakilisha wananchi wao ngazi ya udiwani, ngazi ya ubunge wanasoma humu. Kwa sababu niwaambie wanamanga, hakuna kitu kitafanyika kilicho nje ya hapa. CCM oye! Maana yake mkituletea diwani wa Chama cha Mapinduzi, tulichosema chochote kwenye ilani yetu tutatekeleza. CCM oye! Tulichosema chochote tutatekeleza. CCM oye! Nimekaa pale, alikuwa anazungumza mama yangu ananiambia, unajua kuna kikundi tumejiunda, tuko 15 mheshimiwa, mikopo na nini, mikopo itakuja hapa. CCM oye! CCM safi! Na sisi uzuri wake kama alivyosema, hatuna ubaguzi. Mikopo itakapokuja inaenda kwa kila mtu. Na inaenda kwa kila mtu kwa sababu kama nilivyosema, sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tunamsaidia kufikia watu wote, kwa sababu watu wote wana rais huyu mmoja. CCM oye! CCM safi! Kwa hiyo hata sisi hapa Mbeya Jiji, mkoa wa Mbeya, nyanda za juu kusini, anapokuja huku Rais Magufuli oye! Hebu mpigeni makofi rais.
Wenzangu, nilikuwa Chadema, sasa hivi nimerudi CCM. CCM
CCM oye! Chama cha Mapinduzi oye! Nyumbani kumenoga. Nyumbani kumenoga. Sasa nachotaka kuambia wa Chadema, kwa nini unachelewa bwana? Wafanye haraka, sisi tumeshatandia magodoro.
CCM oye! Jamani, mimi nilikuwa mbishi wa Mbarali, nilikuwa napinga kabisa, lakini kwenu kutokana nimepata huko na leo naona na siku na kwenye nani moto tumewaka wakatusaidia na leo haya jamani, sisi nyumbani kumenoga.
CCM oye! Kaka, kwema.
Sema. CCM oye! CCM oye! Kwanza mimi ni mwana CCM tangu zamani, watu wanajua nilikuwa mtoto wa mwenyekiti Kalangula, amehamia upande wa pili wa Chadema, ila namshauri mzee, njoo nyumbani kumenoga.